Tunapatikana kwa namba za simu 0758 260 690, na hiyo ndio namba ambayo tunapatikana hata WhatsApp pia. Kwa hiyo kama unahitaji ramani, unaweza uka screenshot ramani yeyote ile ambayo umeiona na umeipenda ukatutumia kwenye WhatsApp namba hiyo hapo. Nimekuletea jengo hili hapa, lina jumla ya vyumba vinne, vyote ni self bedroom ikiwa na choo cha public kwa nje. Kumbuka watu wengi sana wamekuwa wakijenga majengo sawa kulingana na trends, lakini hawatumii ramani. Ni mbaya zaidi kwa sababu unapojenga bila ramani ni asilimia kubwa sana inaweza ikakupa hasara, kwa sababu unajenga kitu ambacho hukijui. Ila ukiwa na ramani unakuwa unapata taswira na unajua ni nini ambacho unaenda kukifanya. Kwa mfano hapa unaweza kutazama picha za jengo hili hapa kabla haujaenda kulijenga na ukajua kabisa kwamba jengo hili likijengwa litafanania hivi. Sasa baada ya hapo wewe ndio unafanya chaguo, either ukubaliane na muonekano huo au baadaye utafute muonekano mwingine ili uweze kupata kile ambacho wewe unakistahili na unahitaji kukipata. Kama nilivyoweza kukwambia, jengo lina vyumba vinne, vyote ni self bedroom na choo cha public. Hii inaweza ikatumika kama guest house, lakini inaweza ikatumika kama nyumba ya kupangisha kwa sababu space inatosha ndani na kila kitu kiko fresh, yani ni superb kwa kifupi. Ni nyumba ambayo ni nzuri na ya kisasa kabisa. Kila eneo ambalo lipo katika kiwanja chako unaweza ukalitumia kama pesa pia, unaweza ukalitumia vizuri na likakuingizia fedha. Mteja wetu ametumeza kumdesignia ramani hii hapa. Eneo ambalo limebakia la wazi ni eneo ambalo limeshajengwa tayari, lina frame za biashara. Kwa hiyo tumeweza kumwekea vyumba pia vya kupangisha kwa nyuma ili kuhakikisha kwamba eneo lote litatumika kwa biashara na eneo lote litumike kwa kumuingizia pesa, kwa sababu wale watu ambao wanapanga pale mbele kwenye frame za biashara basi waweze hata kupata vyumba vya kupanga hapo hapo, waweze kufanya biashara huku wakiwa wanatokea eneo hilo hilo, kuhakikisha kwamba wanarahisisha pia maisha na upatikanaji wa huduma ambazo wanakuwa wanazitoa katika frame hizo ambazo wanakuwa wamepangisha. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatutafuta na ukatupa maelekezo ni aina gani ya ramani ambayo wewe unahitaji sisi tukuandalie, na sisi tukakuandalia bila kinyongo, bila shida ya aina yoyote ile pale. Tofali 2500 zinatumika kwa ujenzi wa jengo hili hapa, jengo lote ili dogo na hii kubwa pia ni tofali 2500 za blocks, lakini pia tofali 8000 za kuchoma kama tumia tofali za kuchoma. Huu ni muonekano wa picha za muonekano wa jengo hili hapa, kama ambavyo unaweza kuona. Kiwanja kipo katika umbile la sambusa, ni kama pembe tatu hivi. Unaweza kuwa na kiwanja chako na kiona kwamba kiwanja ni kidogo hakitatosha, lakini utakapokiwasilisha kwetu nafikiri tutakustajabisha na yajayo yanafurahisha. Almost tutakustajabisha, tunaamini hivyo kwa sababu tuna uwezo wa kufanya chochote kile pale ambacho wewe unahisi hakiwezekani katika kiwanja chako na ukaona kikawezekana kabisa. Namba ya simu ni hiyo hapo, lakini pia tutafute mitandao yote ya kijamii ambayo tunapatikana huko, na kisha subscribe YouTube channel yetu kwa sababu video nyingi zinaendelea kuwekwa huko. YouTube ndio mtandao pekee ambao tunaweka video nyingi kuliko mitandao mingine yote. Kwa hiyo why sasa huko, nenda tuka search neno Makazi Mpanda. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa kiko fresh. Eneo hilo ambalo unaona ni eneo la wazi, ni eneo ambalo linawekewa shimo la choo na chemba zote zitapeleka takataka huko. Sawa. Kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo lipo katika kiwanja chako basi linakuwa na matumizi yake ili kufanya wewe uweze kufaidika zaidi na eneo lako. Sawa. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kujua bati zinaingia ngapi hapa kwa majengo yote, jumla ni bati 45. Sawa, bati 45 kwa majengo yote, bati ni futi 10 of course. Sawa, ni bati 45 kwa majengo yote mawili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo bati sio nyingi pia, lakini jumla ya mbao 50 ndio zinatumika za kench kwenye ujenzi wa jengo hili hapa, kwa sababu bati pande zingine linalala kwenye ukuta. Kwa hiyo linapunguza gharama, linapunguza gharama, linapunguza gharama tena na tena na tena. Sawa. Ramani kama hizi zipo nyingi zaidi, tunaziposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha unatufollow huko ili uweze kufikiwa na videos nyingi, lakini na ramani nyingi. Mitandao yote tunapatikana. Karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.